Haleluya. Skit yenye tuko nayo iko concerning Judgment Day. Judgment Day. Concerning Judgment Day ambapo tuko na Jesus. Munaona Jesus ana judge the end of the days, the worker in the church. Bwana asifiwe. Hii ina concern the church pia na kazi zenye tunafanya katika kanisa wakati wa mwisho. Tutakuwa na Judgment Day ambapo kila mtu atasomwa na kazi, waimbaji wawili, walimu wawili na prophets wawili. Bwana asifiwe. Na kuna vitabu zinafunguliwa. Revelation chapter 20 verse 11. Vitabu, mwenye anabeba vitabu mnamuona, hiyo ndio amebeba vitabu ambazo zitakuwa zinafunguliwa. Malaika wa kwanza ambaye atakuwa anasema kazi ambayo unafanya katika kanisa ambayo Mungu alikupatia chini ya jua. Malaika wa pili ambaye atakuwa anasoma majina pia, na malaika wa tatu ambaye enzi zile alikuwa anafanya kazi hiyo akiwa anajichanganya. Bwana asifiwe. Wewe ni mwimbaji unajichanganya, unachukuliwa na malaika wa kupeleka kuzimu. Bwana asifiwe. Ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu vizuri anachukuliwa na malaika kupelekwa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kuanza na vitabu zinafunguliwa na majina inaitwa. Tunaanza kuanza. Haleluya. Haleluya.
Pastor Zach.
Pastor Zach. Pastor Zach anasimama katika kiti chake cha Mungu cha enzi. Anasomewa kazi yake yenye alifanya.
Pastor Zach, ulikuwa pastor mzuri, uliwezesha kufundisha watu vizuri, lakini uliweza kutumia sadaka za washirika wako vibaya na kuzipeleka katika baa.
Malaika wa kuzimu anapelekwa kuzimu.
Pastor Junior.
Pastor Junior anasimama katika kiti cha enzi.
Pastor Junior, uliweza kuendesha kanisa lako vizuri, ukaweza hata kusaidia mayatima na watu wazuri, na Mungu akubariki.
Anapelekwa mbinguni. Pastor alifanya kazi nzuri.
Uliweza kufanya kazi la Mungu vizuri, uliweza kuwa na muonyesho bora katika kanisa, na hayo ni yote.
Anapelekwa mbinguni, alifanya kazi nzuri ya Bwana.
Singer Joy.
Sister Joy mwimbaji.
Mwimbaji Joy,
Tazama tu kwa makini kazi yenye tunafanya.
Mwimbaji Joy, ulifanya vizuri, ukaimba.
Mwalimu Abi.
Mwalimu, walimu wa kufunza Injili.
Mwalimu Abi aliwafundisha wanafunzi wake vyema.
Zuri.
Mwalimu Meshak.
Meshak.
Mwalimu Meshak, wewe uliwadanganya wanafunzi kwa kusoma kando na Biblia. Uliweza kuwaambia ukisoma hii scripture unaanza unawaambia kinyume na hiyo, na wanafunzi wako walikuwa wanaweza kufuata.
Mwalimu Chepto.
Anapelekwa.
To.
Mwalimu Chepto.
Mwalimu Chepto alifundisha watu vizuri, hata aliweza kuwaelekeza vizuri katika kanisa. Alifanya kazi nzuri kutengeneza kanisa, hata aliweza kuwasaidia wenzake kule nje, na hayo ni yote.
Anapelekwa mbinguni, kazi nzuri alifanya.
Prophet Sadin.
Prophets. Prophets
Prophet Sadin, na pia uliambia watu mvua haitanyesha kwa miezi 3 na ikatimika.
alifanya kazi nzuri ya Bwana.
Prophet Grace.
Prophet Grace.
Prophet Grace, uliweza kuwadanganya wanakanisa, ukaprofesai uongo, hata ulidanganya pastor kuwa unaona mtu akipata gari, lakini gari yenyewe hata hatukuona.
Prophet.
Mshirika Javan, wewe ulikuwa kanisani hauko unasikiza kenye pastor alikuwa anasema. Wewe ulikuwa unafikiria venye kanisa itaisha uende uvute sigara yako ulikuwa mficha huku nyuma.
Shetani anampeleka mahali alifanya kazi yake,
Mshirika Karen. Mshirika Karen.
Sister Karen, uliweza kufanya kazi nzuri, uliweza kusaidia kanisa kwa kufanya usafi, kuwasaidia watoto kwa kuwapanga. Ikifika wakati ni wa kufanya kitu kanisani kama presentation, uliweza kuwasaidia sana.
anapelekwa ni kazi ya Bwana alifanya kwa ustadi.
Mshirika Iman.
Sister Iman, ulifanya kazi nzuri, ukafanya vitu, ukasaidia watoto, lakini wewe ulikuwa tu unaonekana ukichukua kitu kama mafuta hivi kwa mfuko ukipaka lips, na hiyo ni kitu mbaya, haifanyiki kanisani. Sasa wewe uko na dhambi mingi sana.
Bwana asifiwe. Tunamalizia na wimbo. Tunamalizia na wimbo Judgment Day. Tunamalizia na wimbo.
Hallelujah, Judgment Day. Hallelujah, Judgment Day. Hallelujah, the day shall be Judgment Day. Hallelujah, Judgment Day. Hallelujah, Judgment Day.